I had scanned them and saved them on my email. Sasa niko tu na hizi, lakini this is worthless.
Mm.
How can I walk or even try to do anything with photocopies? Wewe ukiwa na ID yako unaweza walk into any government office ama public office institution na userviwe with your photocopy of ID.
Ngumu, ngumu.
You know, the ID is a most basic.
Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Hello my world people, this is director, your director, Director J. Na tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Wow, it has been a wonderful day today na nimepatana na one of my beautiful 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 clients, eh. I think ni mara ya kwanza yake kufika hapa kwa hii ofisi. Sijui kama ni mara ya kwanza kwani I think yeah. So sina mengi ya kusema. Karibu sana Syombua.
Asante.
Ehe.
Nikusalimia hata kama nimekusalimia tena.
Ah, lazima tusalimiane juu sasa hii ndio interview inaanza. Lazima tusalimiane tena. Vipi?
Poa poa kabisa, mi niko sawa.
Ehe.
Labda wewe.
Mimi niko poa.
Mm.
Kuna kijana mwingine wetu alisema mihadarati ni mbaya na alafu akatupatia msemo fulani akasema fresh barida.
Mm.
So mimi niko fresh barida.
Eh, sawa, afadhali wewe.
Eh.
Mi niko tu sawa.
Eh.
Sijafika hapo kwa fresh barida bado.
Kwa nini? Ya, wakati fresh barida inamaanisha you just okay even though the vitu ziko tu vile.
Oh, mashida tu ya. Mm. Mm. Oh, despite vitu zote zenye unapitia.
Despite the challenges, kwa sababu ukiangalia mwenye alisema hivyo ako na challenges zake, unaona.
Mm. Mm. Mm.
But ukimuuliza Steven aje, usikie. Otherwise mambo.
Poa kabisa kabisa. Niko poa.
Yeah.
Eh.
Nimekuwa na your husband hapa the other day.
Eh, eh. We.
Nikakuwa na your co-wife.
Mhm. Niliona.
Uliona zote?
Nimeona zote.
Yeah, karibu niambie kama uliona.
Nikaona. Mm.
Niambie umetuandalia magani ama ile lada alikuwa anasema anaenda kununua 5 acres. Mshahamia huko.
Si, we, mi hata sijui niseme nini, but reason yenye niko hapa ni after nimeona hizo video zao especially sana ya Paul, ndio nikasema lazima nikuje hapa. Juu si alikuja hapa akasema vile alisema, akaongea vile alitaka. Nikasema nikuje hapa hata mimi nipate hiyo chance ya kusikizwa, Wakenya wanielewe na wajue chenye inaendelea, because some of the things zenye alikuwa anasema kwa hiyo video ni pure lies kabisa, uongo, vitu zenye hakuna, na hata already amenikosea sana.
Eh.
So I wanted to come here ndio nikuje niongee na pia ni clarify some of those lies. Na also unajua tangu hiyo siku mimi sijamfanya nini, sijamuona sijamuona na macho na sijui ako wapi.
Hujamuona. Hujamuona na macho? Ah, alikuja hapa hivi amevaa suti na raba. Akaniringia, akaniambia oh sijui nakaa hivi na hivi.
Ni kweli hapo niliona vile alikuwa anaongea na madharau. Na imagine mtu akuja kwa ofisi ya mtu ama space ya mtu akuje kuleta madharau surely.
But mimi nimezoea. Nimeona yeye, nimeona wengine watatu wanne. So ah,
Si ya wa kwanza. Mi alinikasirisha sana sana. Mtu anawezaje kuja kwa mtu akuje tu aanze kuongea matope, aongee vibaya, akutusi, aongee sijui vile ofisi yako sijui inakaa, vile hauna, vile hujamake, vile anaweza akakulipa, vile ako na pesa. Hizo vitu zote zinaweza kuwa ni za ukweli ama ni za ukweli, lakini doesn't mean you go stepping on the other people who don't, wenye hawajafika ile status yenye uko, ama uonyeshe madharau, uambie vile unawalipa. Surely mimi hiyo kitu kwanza ilinikasirisha sana. I felt so ashamed on his behalf.
haina shida. Haina noma. Hiyo naye hata ah, asante.
Pole kwanza.
Hiyo sijali. Mi imagine hata haikufika kwa roho. Ah, hiyo ni kitu ya hapa tu kwa macho.
We, mi niliona watu hujakasirika na unacheka, lakini nilijua tu vizuri, unajua kuna wale watu mtu ameumbwa hata umfanyie nini, Matope, yeye ana maintain tu kukuwa cool, but doesn't mean haifanyi mtu asikie vizuri.
Mm. Okay, you have that ka feeling obvious.
But
Because nikiangalia pia maybe my hapa na ile nyumba iko pale yenyewe it's a long distance manze kitambo nifike pale. But what I believe, kila kitu bora tu I'm making the steps, so I still believe my yeah, my day itafika and I'm also better than someone.
That's what matters. Kama mtu ana progress.
Kuna mtu mwingine anatafuta kitu kama hii.
So you should be grateful na hiyo yenye uko tu nayo.
So
But hivyo vile alikuwa anafanya haikuwa mzuri considering vile ameacha watoto wake wanateseka.
true. Yeah.
Pali amewaweka. Hata sio bed sitter yenye amewatengenezea waishi. Amewacha in a very destitute kind of situation.
Yeah.
Na bado ako na hiyo audacity, hiyo ndio ile inaitwa audacity ya kusimama, kuringa, kutukana watu, kuongea na madharau, kuambia utawalipa, sijui unaweza wafanyia, a lot of nonsense.
Unajua?
Hata sijai mjua hivyo, but anyway, I'm discovering a lot, a lot, a lot, a lot kutoka kwake na kuhusu yeye na personality yake.
Yeah. Kutoka kwake. Nilikuwa nataka kuuliza, hakuanga hivyo?
Down to earth, but what I believe, ukweli watu wanaweza camouflage. Mtu anaweza jificha,
Hmm?
ajicamouflage, ajifanye kitu ingine, ikuwe ni kama kinyonga, si kinyonga, ajifunike mpaka hata ngozi ya kondoo.
We?
Hivyo tu mimi ndio naweza sema.
Eh? Anyway, niambie sasa kilichokuleta huku bwana. Tuachane na maneno yake. Yule bwana yako naye ni mnoma. Ama ndio tu bado umekuleta huku?
Ni maneno tu yake tu, najua wewe ndio ulianzisha hii maneno pale pale tulipoingia hiyo box.
Okay.
But me I don't regret.
Alikuwa ananiuliza hiyo 5K ndio imenifikisha hapa. Yaani 5K yenye natoanga sijui napea mtu wa choo. Sasa alikuwa anaongea mbaya. Hata kabla niwashe kamera aliongea mbaya.
Hiyo mbaya yote anaongea is for nonsense because of course hakuna mtu anaweza ingia box because of 5000, but when you listen to the message enye, if you get to get the 5000 along, si ni sawa, but si ati ni 5000 mtu alikuwa anataka.
Yeah. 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 Nika breakfast, eh.
Mimi kwanza nilipendezwa tu na hiyo idea ya kuangalia mtu wako anafanya nini ama nini.
Yeah. True.
That's why niliipe hata time na nikambembeleza, nini juu hakuwa anataka sana ape tu some time tusikie. Then ikakuwa vile ilikuwa, so the story has been here na nimekuwa nikiona vile Wakenya wananisupport pale kwa comment section.
Yeah.
When I get time huwa ninaangalia tu, and I thank Kenyans and your followers sana sana kwa ile support wananipea.
Yeah. Yeah.
Hata wengi wameoffer advice and even many more are willing to help me in whichever way I want, especially challenges zenye tunavurutana na Paul kuhusu mali na vitu zetu, ama kama tutakuja kuachana ama tutafanya nini, because hiyo ni kitu lazima tu consider.
Yeah. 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 True.
So nikaona Paul akakuja hapa na akasema mambo mingi, na kwanza also the nani Nasra, si unakumbuka vile alikuambia?
Yeah. Mm.
Uliona alikuambia immediately that day vile Paul alitoka.
Kale ati kale kabaga yako beba nguo, alikuwa amebeba madocuments.
Hata wewe uliona nguo zake akiamua bebe nguo zake ni suitcase, it's a whole suitcase hivi.
Mm. Kweli.
Hakuna vitu, hiyo inakaa kabag tu ka mtu kakubeba a few document, maybe a laptop, maybe one or two clothes.
Yeah.
Hakuna kitu ya maana ilikuwa hapo. Mimi hata nilishangaa nikaona maybe hata amekimbia na nguo mbili, aseme kesho na kesho kutwa atakuja. Kumbe the guy went, hiyo time alienda upstairs, alienda akaingia kwa safe na akachukua documents. And you know, tangu hii nini yote, tangu hii mvurutano yetu yote ikakuja, I wasn't able to open the safe at all. The first time yenye alinichase na akasikia nikimpigia simu ni vitu tu nasema tu mambo ya property. I think hapo ndo aliona aende change the combination. Aka change combination key ya kufungua safe. And all along while I'm trying to solve all this, I was trying to, it gives me the new combination yenye ameweka, yenye tunafaa kuwa tukijua sisi wote wawili. Na hakuwa amenipea.
Mm. So is it like zinaweza kuwa pale ama ameenda nazo? Ama?
Sasa si ndio nakwambia that time, vile alitoka, alienda tu ile akafungua na akatoa na akaiacha hivyo.
So sasa iko empty.
Ndio nikadiscover it's empty.
Na si alikuja hapa na documents akiniambia amenunua ka nini land sijui ni wapi. Alisema Kajiado.
Hapana.
Hakuna land Paul alikuwa ametoka kununua.
Ati 5 acres.
Hiyo ni uongo. There is 5 acres, yes, sikatai. And that's the reason why I'm here. There is 5 acres yenye tulikuwa tumenunua before tukiwa pamoja. Na hata hatukuwa tumemaliza kuilipa.
Ilipa.
We only had hizi two preliminary documents before upate title deed. Those documents and zenye zina prove na our sale of agreement. Plus pia tumekuwa tukilipa all those proofs za payment tukimalizia tu, because there was an agreement on how we are going to pay the land Kajiado 5 acres. And the reason for buying that land ilikuwa ya kulima. Tulikuwa tumenunua with an intention of kuanza kulima ngano huko.
Oh.
And hapo pali tu tulikuwa tumenunua, the neighbors are also doing the same.
Kajiado Ngano inafanya kazi. Eh. Ah,
Na tukaona it's a good opportunity.
najua huko kuna mahali kumekauka ama?
Iko tu sawa, inafanya vizuri.
Oh, na mnafanya vitu kama nini, greenhouse ama?
Ah, hatukuwa tumeanza hata farming.
Oh, okay.
Hatukuwa tumeanza all that, just a land.
It was ilikuwa tu idea.
I'm saying that is one of the ideas yenye tulikuwa tunafikiria alongside other things like fruits and whatever, or even to do like an shamba tu ya mambo ya ukulima huko. Either kama itakuwa tulikuwa tumedecide vizuri, but one of the neighbors mwenye ako nini land yake karibu na yetu alikuwa amepanda hizo, but there's so much that you can do from there. That's why we purchased the land. Na hatukuwa tumemaliza kuilipa. So this is what happened. Paul hiyo siku akitoka alichukua kwa safe title deed yetu ya hiyo nyumba yenye tunaishi, which we share ownership after I changed the nikamu include kwa title deed hiyo.
Yeah.
Akachukua all those documents za kuhusu land ya wapi, ya Kajiado, na akachukua another title deed ya another property that we own in Kitengela, bed sitters tu zenye tuna rent, hata haijamaliza hata kujengwa, imejengwa tu ground first na second, but watu wako ndani, but ilikuwa inafaa iendelee ifike mpaka fifth ama sixth floor. Amechukua hiyo. And apart from all that, logbook ya gari ameenda nayo, na logbook ya gari iko tu na jina yangu pekee. Logbook ya gari iko tu na jina yangu pekee, na amebeba hizo document zote akaenda. So when he went, nikienda tu kuangalia kwa nini, nikienda huko ndani kuona, hata sikuwa tunaenda kuona hata amefanya ni ati amebeba ama amefanya nini. I was just going to my room kama kawaida vile mimi naenda. Plus alikuwa ameenda na alikuwa anajua amemake a mess all that time akifanya hiyo drama yote. So I just going to my room. I noticed the safe was open and kuangalia ndani, he had carried the necessary, the most important documents. Akaniachia tu hapo vitu zingine zenye si za maana. He carried hizo. So nikasema this must be a plan yenye alikuwa ameendelea kuplan all a while, yenye ananifukuza nakaa kwa sistangu, yenye sijui naenda Nakuru narudi nafanya nini nafanya nini, na nikimpigia ni madharau. Hii time yote tukionana hapo anaongea vibaya, nikiangalia safe nikapata amebadilisha combination all along. Alikuwa ameplan. Sasa ni kama alisema achukue hizo vitu kwanza azishike then Na wacha nikuambie, now to make the matters worse, hapo kwa safe yetu we also have our marriage certificate juu tulioana kwa AG.
Why?
After all that story yetu ya kujuana na nini na nini, when I got pregnant we also booked at the AG, ndo tukaoana.
Yeah.
I don't have any copy of our marriage certificate. He carried the two of them. AG tulipewa mbili.
But hiyo si inaweza enda tu kwa nini, kwa church tena upewe. Ah?
Si hata church juu hatukuoana church, tulioana kwa AG pale kwa nini, Attorney General.
Ah, ah, kwa nini Attorney General we.
Zikiwa tatu, what I understand, the hizo certificate wanatoanga tatu. Moja inabaki huko government copy, ingine sasa juu tulioana hapo and there was no pastor, si tulipewa zote mbili, everybody was supposed to have their copy. But you know in a church situation, pastor mwenye amewashikanisha pia anapewa yake ya kufile. Ndo in case you want unaingia kwa Marwa Goals, you can refer to the pastor.
Ah, okay.
But now we had the two copies, he took all of them.
So is there any way you can do maybe to kupata kuzipata?
Mi hata sijaju nini si I think nikienda huko, but you know how government processes zinakuanga long. But I know nikienda kwa ofisi ya huko I can maybe start the process to get one. But now hata sijui, I don't know, yani I'm so stressed.
And tired. I don't know even what to do. Mtu anaficha mpaka marriage certificate, ati anachukua kopi zote. Ndio yeye ako na advantage, hata akitaka kuprove he has all these things because we are married. Ako na marriage certificate ya kutoa. Me, if I start to follow up on anything or even to claim on anything, which document will I say ina to connect mimi na yeye? Ni document gani? Nitatoa picha yetu ya tukiwa kwa AG. Nitatoa picha yetu niseme sasa picha yetu ya tukiwa kwa AG ndio hii. Sasa hiyo. He carried vitu zote za maana.
Hai.
He carried everything. And yani alibeba tu, nikianza kuhesabia vitu zote zenye alibeba, I just started with the property because unajua pia property ni ya mamilioni, mtu anafeel inamuumiza sana. But on top of that, the marriage certificate he carried, na he carried the baby's birth certificate.
What?
I don't know why he's carrying the document or even why he's walking away with them and why he's leaving me with nothing. Hapa hivi, I only have photocopy. Hapa niko na photocopy ya nini?
Yeah.
Niko na photocopy hii ya the logbook.
Mm.
Niko na photocopy ya title deed na photocopy ya title deed. Hizi two, these things, I had scanned them and saved them on my email. Sasa niko tu na hizi, lakini this is worthless.
Mm.
How can you walk? How can I walk or even try to do anything with photocopies? Wewe ukiwa na ID yako, unaweza walk into any government office ama public office institution na usabiwe with your photocopy of ID.
Mm. Mm. Ngumu, ngumu.
You know, the ID is the most basic document yenye government inapeana.
Sasa hizo ulitoa wapi?
Hizi si nilitoa kwa nini? Nimetoa kwa email, I scanned them some time back. So hizi tu nimeenda tu kwa nini, kwa cyber, nikaingia kwa email yangu, nika print, nikaziweka hapa, but what I know, they are so worthless
What?
without the originals. Mimi hakuna, sina kesi, sina nini. I'm just like a confused headless chicken mwenye anatembea na photocopy. Paul has every original document that matters in our life. So mimi hiyo ndio kitu inafanya kuniumiza, hata nikilala sipati usingizi.
Mm.
Hata sijui nifanye nini. And then some people have been advising me to follow the law. Wamekuwa wakini advise ni follow the law na sikatai.
Uh-huh, uh-huh. Yeah, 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 yeah. Mm.
I would do that, yeah, when it comes to that, but considering vile processes za law, they are so long, and considering vile unaenda mara uitishwe pesa, sijui leta tufanye, tupee pesa ya gari. If the two of us tunaweza kuja to agreement,
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
tukuja kwa agreement na tuongee to sort our issues vizuri vizuri, and we try to see what we share na tu agree na mambo yetu ya watoto, yeye agree na mambo yake ya Nasra vile atachunga watoto, because what kind of woman will I be?
Yeah. Mm-hmm. Wewe Mm-hmm. Mm-hmm.
And from the word go I stated this, na nilisema kwa ukweli, mimi siwezi kana hata nilale na nipate usingizi nikijua Paul is doing this to the other family.
Mm-hmm.
Those are five lives, souls zenye zina depend, the wife and the four kids who are now there.
Mm.
Kusoma ni shida, kufanya nini, kukula, kufanya nini, yote.
Mpaka naendea bursaries.
So yeah, so wanatafuta mpaka bursaries na unajua hata kuzipata ni ngumu. So what I know is if Paul can just be a mature person, aseme mimi na Nasra nitamfanyia hivi, hata kama sio mambo zingine, because now even if we are to divorce officially, of course hata toka kwangu bure.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Huwezi oa mtu mkae 5 years, hauwezi. Kuna ile inaitangwa spousal contribution.
Yeah.
Even if wewe ndio unafanya kila kitu 100%, the other person by the moral of waking up kukusupport, kukupea hiyo peace of mind, kutafuta vile zile vitu uko nazo, law inajua huyo mtu ako entitled to some extent. The law will determine what extent is, that is upon them mkikosa kuagree. So I know hawezi toka kwangu bure, na hata mi sina hiyo roho ya kutaka ati atoke bure. Mbona atoke? When he came he was doing something, he was contributing in whichever way. Hata mimi nikienda tu kulala kama bibi nikijua niko na mzee mwenye kesho ataamka naende mjengo akachoke, mi nikae tu nimepumzika. That is a lot of contribution yenye mi na appreciate. Lakini kukuja na kukuwa cunning, kutan kwenda to the extent of now you are hiding documents, even simple things kama birth certificate ya mtoto unakimbia nayo. In case saa hizi niitishwe birth certificate shule, nitatoa wapi? Hiding birth certificate, that's the most basic document Ya mtoto. Marriage certificate, the most basic document. Hata nikienda kwao na watu wao waseme wanijui, tuseme waniruke. What will I show? Nitaanza sasa hiyo process mrefu yote ya kwenda mpaka huku kwa Registrar of Marriages, niende ku try ku replace a document that we took 5 years ago, and yet they gave us two copies. I'm so stressed, Jay. I don't know what to do. And about land ya Kajiado, si nimekuambia the land we bought together. And this land, even the way we paid it, I paid the first installment. Na yeye akakuja akalipa the second because hatukuwa na pesa ya kulipa hiyo land yote, it was a lot of money. Kajiado, saizi watu wanauza kwa mashamba pesa mingi sana. I think juu pia si mbali sana na Nairobi. I think some people wana plan, wana resettle tu huko pia. So we went vile tu wewe na bibi yako mnaweza agree na mmetipiwa. Mnajua watu wamewaambia ama mtu amekuja kuambia there is this land and land being sold this and this place. Mnaenda mnafanya your due diligence, mnaona na buyer nini anawaambia. The buyer told us, "Me, I want first 1.5 M kwanza." Juu alikuwa na ile haja yenye ilikuwa inamsukuma yenye ilikuwa inataka atake nini 1.5 kwanza. And then the other one tumalizie. And kununua hiyo land, mimi nilikuwa na hiyo 1.5 kwa biashara yangu, kwa nini, kwa account yangu, because si sisi we don't own ati joint account isipokuwa tu moja. Hizo zingine ako na account yake, mi niko na yangu. So me, when I was told, I said hiyo opportunity, hiyo land siwezi acha ini itupite as a family, it's a good one. Everybody is trying to buy this and this yenye unaona itapeleka generation yako vizuri. Niling'ang'ana sana, even some of the 1.5, usidhani ati ni just money which was just lying there. Pesa za biashara, I diverted the money ndio kwanza tushike nini hii land.
Wow.
We went and there were witnesses and written agreement. Tukaita wazee wawili and all of them are our friends hapa tu tunaishi na wao Kitengela, wazee wawili, and I went akasign hapo kama my spouse and also one of the witnesses, and now wazee wakasign na the other side wakaleta watu wao, and I transferred the money, but the next installment Paul paid 300,000.
Okay.
And tulikuwa na installment moja tu yenye imebaki tumalizie. And the agreement was when you finish buying this land, mimi vile tu kulingana na vile nimekuwa tu nikioperate tulikuwa tuende to process hiyo land, the two of us again tukue joint owners, because that is the direction we are taking for our family.
Yeah.
Now as I stand here, niko na vitu zenye tu ni mdomo ninasema. There's nothing to prove. There's no document to prove. Hata wewe unaweza feel aje ukiwa umelianza kufanyia maisha yako kazi all the way from the time I was 22, working very hard, working very hard. Huko tu nikiwa mdogo nikapata mtoto wa kwanza. That relationship haikuenda vizuri. Nikasema why, wacha niendelee. Ni mimi kama relationship haijaenda vizuri, sijakatwa mikono. Nikaendelea nikasema someone else good will come along. Paul came camouflaging as the best thing that was waiting to happen to my life. Saizi ananifanyia hivyo hata siamini.
Wow. That story is so touching.
Hizo maringo zote ulimwona nazo hapa anaringa is because he thinks he's very clever. Hata kesi ya familia, kesi ya boma, how do you even solve it ukitumia mambo ya law? It can be solved but with a lot of
Have you tried to kumpigia muongee na yeye kuhusu vitu kama?
Yeah, nimejaribu tangu hiyo time nimekuwa nikimpigia constantly, constantly. Nimempigia, nijaribu hata kumuuliza ako wapi, hajaniambia ako wapi. Niambia ako tu kwa shughuli zake na nimwache ako na biashara zake za kufanya, na mimi niendelee kufuatana na wao vijana wenye nafuatana na wao. If those vijana ndo nilioana na wao, ama if that is the kind of family I want, niendelee kufuatana na vijana wangu, niendelee kufuatana na wanaume hao wenye wananichukua mapicha kwa kamera, niendelee tu na wao. That is his response. I asked him, why did you take the documents? Ama what is your plan? Why can't we agree? Why don't we come and talk? Basi hata si tukubaliane, tuone vile tutafanya, uniambie wewe unataka aje. Na ukuje na ulete hizo vitu, stop hiding the document. Especially there's also even one document with my name only. The bedsitter one, you are hiding.
Akaniambia yeye hana hizo time, nimpe time yake afanye vile anafanya, afanye shughuli zake. Me, I'm worried, Jay. I don't know what he is doing and I really suspect he's not doing something good. Na mwisho sijui ana plan kunifanyia nini. Hata nimeanza tu kuogopa I don't know whether he's planning to sell some of the property.
Mm.
I don't know whether he's planning to take loans against them. I don't know whether he's just planning to keep the documents, disappear, leave me. Even when I sleep, I don't know whether in the morning I'll wake up ama nitakuja nipate watu wanani evict from my property. Na nikianza kusema nyumba ni yangu, I have nothing to prove.
We, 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 we.
Na siwezi sema ni ya mzee wangu juu nikiulizwa mzee wangu ni mgani, I have no marriage certificate to show that yes, you cannot chase me from the property. Hata kama basi sio yangu, ni yangu na mzee wangu.
Yeah.
This is the marriage certificate. I have nothing. I don't know how to solve my situation. But what I want for now kwanza, just an amicable solution, tuongee pamoja.
Eh.
Tuongee. Si alikuja kwa hii ofisi akakuja kuongelelea hapa.
So, yeah.
Akakuja hapa, hapa ndo alikuwa anaringia. Hapa si ndo alikuwa anaongea vile anataka. I want him bado tu akuje tuongee tena.
Hapa hapa. Mhm. Ataweza?
Sitachoka mimi kuongea.
Ataweza kuja hapa kweli? Na ile maringo yake yule mzee.
Na naweza taka sana akuje kabisa, Wakenya wasikie tu kwanza nikimuuliza hizo maswali za why he is hiding documents.
Hebu mjaribu tusikie.
Nisikie vile anaweza sema akiwa tu hapa.
Mhm.
Because amekataa tuongee kwa simu, amekataa kukuja hapo kwa nyumba tuongee, amekataa kusema kwa exactly wapi, amekataa hata kumeet in a neutral place like an hotel ama hata kwa public park basi, hata Uhuru Park mi naweza enda. Amekataa hiyo yote. So me I'm thinking kwa sababu hapa ndio alikuja, unajua I know why he came here. Alikuwa tu anakuja ndio aringe kwa sababu aliona watu wa Kenya wamemuona tu na hizo vituko zake, wamemuona na hapo ni dimension vile most of those things kuna zenye tumetafuta pamoja, but mimi tu alinipata tu nikiwa tu sawa, mi hakunipata, sikutoka kama yeye vile alitoka nini Njenga akakuja.
Mm. Mhm. Zako. Yeah. Hey.
Sasa alikuja akanipata, yeye ako grade 1, mimi niko grade 7. Akakuja tumefika high school tunaenda kumaliza form 4. Lakini sasa kiburi kumbe ndio alikuwa ameficha tu juu. Enyewe maskini bila kitu.
Ah. Mm.
Akipata ndio unajua.
Mm.
Imagine, now he's doing that to me. I can't even believe it.
Anasema maskini akipata masako uliyemfuata.
Wanasema hivyo.
Anyway, sawa, so una prefer kumpigia kuja hapa?
Na prefer nimpigie akuje hapa
Mm. Uh-huh.
ama utampigia.
Well.
Unajua unaweza mpigia tafadhali, kwa sababu mimi I don't think I'll be able to achieve anything.
Mhm.
Can you call him? Na mimi ni nini?
Mhm. Ah, ningemcall lakini sina.
Mimi niongee na uniongee na hiyo yako, kwa sababu mimi nikimpigia hata anaweza kosa kushika.
Ah.
Nimejaribu kwanza, hata ndio hii pia anishikie simu.
Ah.
Hey, only when I call with other people's phone.
Bella, hebu nisaidie na hiyo simu yako.
Nikipiga tu na simu za wengine sana sana ndio anashika, ama nikuje tu by bahati mbaya nipige na yangu aone tu atashika.
Mhm. Mhm. Atashika.
Yaani ananifanyia tu vile anataka.
Mm. So say hi.
Bye.
Hai, sasa
Poa sana. Nimeingia nikiwa katikati singeingilia story.
sawa sawa.
Okay. Nichukue hapa.
Jaribu tu umpigie. Nikimpigia hata nitaharibu kabisa. Naweza hata kosa kushika hiyo simu yangu kabisa.
Mhm.
And then next when you call, aone unamcall sababu niko hapa na mimi nione unamcall juu amekataa kushika yangu.
Mhm. Yeah. Okay. Acha tuone. Mzee wa vituko.
Mi ananitenda vibaya sana. Nasikia ananikosea. Umesikia mtu amekukosea?
Mm.
Yaani you don't even know what to do. Unaamka tu hivi, hujui uanze wapi umalizie wapi.
Okay.
Ananiacha na mafotokopi za vitu.
Sijali. Things gonna be okay. Don't worry.
Halo.
Habari ndugu yangu.
Mzuri.
Unaendelea aje?
Niko salama. Naongea na nani?
Oh, sorry, sorry. Ah, mama kwani uko na credit hapa?
Sijakuaibisha. Pole pole pole. Mimi ungeniambia ina credit.
Hata mtu anasemanga ni network.
Ati mtu anasema ni network. Sawa sawa. Let me buy one, eh? Think iko sawa. Let me check.
Halo.
Yeah, nilikuwa nafikiri utanipigia boss wangu.
Ah, hapana, ni nani kwanza?
Okay, pole pole. Naitwa Director J.
Oh, yule jamaa wa makamera.
Ah, ni huyo huyo tu jamaa wa makamera. Unaendelea aje bwana?
Niko leo uko na mambo gani?
Nimefikiria ile kazi ulikuwa unaniofa, nikaona ni vizuri bwana tuongee hiyo kazi kwa sababu wenyewe hii kazi yangu vile ulisema ofisi yangu ni kama choo.
Yeah.
Nimeona haiko.
Wewe ni mtu wa 5000. Mtu wa 5000 bwana. Wewe unaniita kwa ofisi yenye inakaa si namna gani?
Eh.
Eh?
Yeah, so I have somebody hapa anaweza taka kuongea na wewe kidogo.
Aha.
Wewe Paul,
Yes.
uko wapi? Na mbona simu zangu nikikupigia ushikangi? Na ukishika mbona unaongea na madharau?
Tumua.
Nakuuliza, nakuuliza, niko hapa kwa Jay na nilikuja kwa sababu ya vile ulikuja hapa ukapayuka ukatapika na mdomo na zile uongo zote zenye ulikuwa unasema.
Eh? Eh.
Hiyo sasa ndio imenileta hapa kwa Jay nikuje niwaambie ukweli that unadanganya na hata wewe ni mwizi, umeiba.
Syombua. Syombua bado tena uko kwa hao vijana. Nimekwambia hao vijana watakuja kukuharibia ndoa yako.
Niko hapa siwe
Hutaki kunisikia?
ndoa yangu iharibiwi na vijana. Ndoa yangu wewe ndio uliharibu. Ile siku yenye uliona unaweza kuja tuoane kwa uongo na umaintain hiyo uongo kwa kuficha na kujifanya wewe ni mtu mzuri. Hakuna vijana wananiharibia ndoa yangu hapa, ni wewe ndio unaniharibia ndoa na umeshaiharibu already.
Syombua, wewe umenipigia na simu ngapi? Mara unanipigia na hii, mara unanipigia hii. Sasa wewe huoni kama sina haja na wewe uanze kunipigia pigia. Sasa umeenda kutumia huyo kijana tena kunipigia. Unataka kunionga nini tena?
Si, sasa si ati hata mimi niko na haja mingi sana ya kukupigia wewe, ni vile mbona uliiba documents? Nimekuwa nikikuuliza uliiba documents, uliiba documents zote za nini?
Ah, documents za shamba kwani zimekufanyia nini? Uko na haja nazo? Shida ni nini?
Nataka ukuje na ukuje na hizo documents na ukuje hapa kwa Jay, ukuje uniambie mbona ulienda na hizo documents. Umeiba mpaka marriage certificate yetu, umeiba mpaka birth certificate ya mtoto.
We Syombua, naona ni kama unataka kuuza shamba. Mimi naona wewe unataka kuuza shamba. Wewe mkishikana na hao vijana wa 5000, nilikwambia cheap things are expensive. Syombua, wewe hutaki kunisikia. Sasa ona mahali umefika. Ati documents ati nini?
Hapana, mimi kama ni hivyo I'll follow the authorities na utarudisha hizo vitu. Mimi nimechoka sana na wewe na nataka ukuje hapa saa hii. Kuja hapa please, kama inawezekana, na ukuje na hizo documents usiache.
Syombua. Mama Bread, unataka kunitisha mimi ama unataka kutisha nani?
Si kukutisha, lakini mbona uende na documents na utaki kuleta documents? Ni nini mbaya na wewe?
Wewe unajua unaongea na nani kweli? Unaongea na nani wewe Mama Brian wewe?
Najua
Shida iko wapi? Unataka documents zifanyie nini?
documents kama zinakanga kwa safe na wewe unakuwa na key combination na mimi nakuwa nayo, mbona uchange combination later ukuje uchukue documents hapo ukikimbia, na kumbe hata si nguo ulikuwa umebeba, ulikuwa umebeba nini documents. Unabeba hizo documents ndo mimi nitembeange huku bila anything, even to prove anything. I can't even prove we were married.
Mama Brian wewe naona unanisumbua. Wewe nakwambia kwani ni pesa ngapi ulichangia kwa hiyo shamba?
Kwa hiyo shamba gani? Mimi nimelipa 1.5, wewe ukalipa 300. Alafu unakimbia na document ya shamba unakuja huku kuringa kwa Jay vile umetoka kununua shamba.
This is
Kuja hapa tuongee, mimi siongei na wewe kwa simu tena. Nataka kuja tuongee hapa, na kama sio hivyo things are going to get worse. Mimi nimechoka na wewe, nimechoka na drama yako and I'm tired of your cunning behavior.
toto
I think sikuwa nakujua.
toto nonsense.
Sikuwa amekata.
Sasa sijui kama atakuja.
Should we call him again?
Kupiga tu nione kama atakuja.
Acha nimwambie mimi.
E, mwambie wewe akuje.
Unaona nyinyi mnaletana juu sana.
Tunaletana juu na anytime akishika simu yangu ama nikipiga na mtu mwingine na ashike, we are always talking about the same thing.
Okay.
Na anadanganya, imagine hata hana haya kudanganya.
Mm.
Hana haya kudanganya. And me naweza prove my 1.5 na yeye prove 300,000 yake.
Mm. Mm.
Yeah. But sasa he is now the one with the document and I have nothing. Anakata tena. Na ujue kitu ingine, acha nikwambie. Akiwa tu na hiyo marriage certificate na ako na land, sini yake.
Mm.
Eh.
Ah, ah. Mbona shika na anakata?
Ma Brian, nimekwambia unanisumbua.
Mzee, mzee, ni mimi. Eh, nakwambia fanya hivi.
Wewe director, tena ni nini? Eh.
Hello, nilikwambia wewe ni mtu mzima, right?
Yes? Eh?
Na mama anasumbua hapa, mama Brian ni mtu mzima pia yeye.
Aha.
Sawa?
Unasema nini? Wewe director, nimekuachia huyo, si wewe huyo, wewe utosheke na yeye. Ndio wache kunisumbua. Unasema nini?
Ndio nakwambia ni wewe ni mtu mzima
Eh.
Unasikia vile anaongea vibaya?
Eh?
na yeye ni mtu mzima. Sawa?
Yes?
So fanya hivi. Hello?
Yes?
We kuja tu hapa, jitolee tu ufike hapa kwa ofisi. Sawa?
Hey, mnanisumbua bwana. Mnanisumbua nyinyi. Nyinyi mnacheza na chui, mnacheza na chui.
Ah ah.
Nawaambia wewe director, wewe nakufinya ukae kaa tu. Wewe unajua unijui vizuri.
Sawa sawa. Lakini wewe fika. Halo?
Oh, hiyo ofisi yako ina viti mbili sijui nini. Hiyo ofisi sasa, hiyo ni ofisi.
Sawa, haina shida. Tutajaribu, nitakupea kiti yangu ukalie. Haina shida. Fanya hivi, wewe fika tuongee tu.
Eh?
Sawa?
Hiyo ofisi ilikuwa street gani? Hata hii street mnaishi vichorotoro. Street 50 street ama ilikuwa street gani?
Ukifika na nakupenia tu location hapo utaona.
Sawa.
Asante. Nakata hata kabla yeye haijakatwa, ni kama enda wamepiga.
Ana kiburi sana.
Eh, lakini mimi nimedeal na watu kama yeye, so I understand him. Sijali. Hiyo huyu tutamweka kwa barabara huyu.
I think pia mtu akifanya the wrong things anakuwa na kiburi mingi.
Eh, kujiprotect ili usimuulize maswali.
Sijui ni a way of kujiprotect ama kujiweka huku juu. Ndio hata asikuwe answerable, asikuwe held accountable, akanyagie watu na hata afanye injustice.
Yeah.
Akiwa tu amepanda huko huko juu kwenye amejipandisha.
Siku zote mwizi ndo anajiteteanga sana. Siku zote mwenye ako na makosa ndo anajiteteanga sana.
Yaani anaingia tu na kuchukua vitu yani document.
But take your time, usijali. We are here for you. And hata kama hiyo process ya law itakuwa mrefu, ikishindikana, you'll have to do that.
Ndio hiyo tutaenda tu.
Unaona? But sina.
Juu mi sitaacha mtu Mkisii atoke kwenye anatoka akuja anipate nikiwa pahali nilikuwa, alafu aniibie aniporomoshe.
Mhm.
Either tuongee vizuri, we solve this amicably, we know what to do, kila mtu apate ile anapata share yake and I learn my lessons.
Mhm.
Ama kama sio hivyo, wacha kuende basi hivyo vile ameamua ubaya, hata mi naweza nikaamua hivyo ubaya, but my will is if we can just talk it out, involve hao wenye wanaweza kuja watusaidie kusolve kitu bila kwenda kwa law, na kila mtu atoke kama ameridhika, ama kama hata hajaridhika asikue amefinyilika. Alafu Nasra pia yeye wajue, kwa sababu mi kitu nayo sitakubali mambo ya yeye kama ati anaoa Nasra, si hata si kumwoa, kama anamrudia wakae na mimi bado niko kwa hesabu, mi sitakaa because sikuwa nimeplan kuolewa bibi wa pili na siwezi kubali kuolewa bibi wa pili.
Okay.
Familia zozote zenye zinaoana mambo ya mabibi wa pili, hizo familia mi according to me naona ziko na mashida mingi, inakuwa ni kuvumilia na hata mnaanza kupigana. But me have no problem with Nasra juu anaweza sema mimi ndio nilikuja nikajiingiza kwa boma yake, but mi sikujiingiza kwa kupenda, nilijipata huko na sikujua.
Okay. Yeah.
But naweza taka sana ashughulikiwe, especially masomo ya watoto wake, na kama nani Paul at least akuwa hata na utu, amweke tu maisha hata kama ni kidogo, amtoe huko kwa slums, Hata kama ni Pipeline, ampeleke ka place kama hapo, amchukulie kama double ama hata bed, watoto yani hawezi toshea bed sitter, maybe one bedroom ama double ama kitu tu pahali wanaweza toshea na watoe huko na ashughulikie kuwalipia, especially hao wenye wako secondary. I'm hoping anaweza kuwa man enough kufanya hivyo, lakini kama sasa I don't know how we are going to end up, but kitu niko sure mimi mambo ya kuelewa bibi wa pili sitaki, but sitamweka out of his child's life. Naweza taka pia kue and aweze ku maintain relationship na mtoto. But kama kila time anakuja analeta violence, analeta matusi, aonyeshe mtoto tabia mbaya, bado simtaki kwa maisha ya mtoto wangu, kwa sababu najua wa mtoto anaweza influensiwa na tabia ya mzazi wake. Sitaki mtoto akuja ashike tabia kama hizo, but akiwa civilized atakuwa anakuja hata tu na anaona mtoto na kila mtu a mind their own business. Tunaweza jua tu vile kutaenda. I don't know for now.
Sina kitu mrefu ya kusema zaidi. Let's see kama anakam, kama atakuja, tutaendelea. Asante sana.
Sawa sawa sawa, acha tuone kama atakuja.
Nimeshukuru sana guys. Asanteni for your time. Thank you. Keep on subscribing. It's one Kenya. One love.